Karibu mume wangu.
Nahitaji ukaniandalia chakula. Maana leo sitaki kuongea na mtu yoyote humu ndani.
Sawa, ila nipe kaa dakika 5 nitakuwa nishakuandalia.
Dakika 5? Haswa? Dakika 5 zote za nini? Sasa wewe humu ndani una kazi gani? Huna kazi yoyote. Kwa nini usiniandalie chakula mapema?
Sina maana kwamba chakula bado. Yaani hizo dakika 5 ni kitendo cha kwenda jikoni na kukuandalia. Au umenielewa vibaya?
Sawa. Kazini wanichanganye. Basi hata hapa nyumbani pia wanichanganye. Alafu ndio maana kuna wababa wanazikimbia familia zao. Kwa mambo yenyewe kama haya. Siwezi nikamlaumu mwanamume mwenzangu.
Karibu mume wangu. Karibu mume wangu. Muda wote nakusikia unaongea peke yako mpaka unanitisha. Vipi?
Mke wangu, watu wote wangekuwa waelewa kama wewe, sidhani kama kuna kitu kingeharibika. Kwa sababu kuna hao tunafanya nao kazi hao wakaidi kama mishipa.
Una maana gani sasa?
Kuna wapumbavu wanaofanya nao kazi hao. Nikiwaambia fanyeni hichi, wao wanafanya hichi. Nimewambia tuwekeni tanuri la msonge, wao wameng'ang'ania kuweka tanuri la box.
Sasa kwa nini la boksi na kwa nini la msonge?
Unapozungumzia tanuri la box, ni tanuri ambalo linachelewesha kuivisha mkaa.
Linatumia mpaka siku 7. Na unapozungumzia tanuri la msonge, ni tanuri ambalo linawaisha kuivisha mkaa, linachukua siku 3 tu.
Sasa au pia umewaelewesha kama ulivyonielewesha mimi?
Unajua mke wangu, mara nyingi wazo la mtu mmoja linakuwa halina nguvu kwenye mawazo ya watu wengi, na ndio maana wazo langu limeshindwa kupata nguvu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Yaani mtoto mwili wake unachemka na hii inaonyesha ni dalili ya homa kali. Naomba tumpeleke hospitali.
Wewe uone kama huu ni usiku mkubwa? Wewe utacha lini kuwa msumbufu wewe?
Sasa mume wangu, mtoto anaumwa. Basi tumpeleke hata hapo kwa dokta.
Mke wangu, sasa hivi ni usiku mkubwa. Tutampeleka kesho asubuhi.
Tumpeleke asubuhi? Wakati mtoto anaumwa alafu unaniambia habari za kumpeleka asubuhi? Mimi nawezaje kulala sasa hapa? Yaani litumbo lote linaniuma. Mume wangu.
Pokea na sana kuangukia, tena kwa furaha nyumbani rejea. Mimi ni muhali kwako kurejea, tena tafadhali mpenzi usije nivunjia. Si mara ya kwanza hayo kutokea, ulipoyaanza ukuzingatia. Ala.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Naona mama hujasahau kuimba.
Mwanangu, nakumbuka zamani kipindi niko na babako. Mwanangu, pole na kazi.
Asante mama.
Pole na kazi mume wangu.
Asante pia mke wangu. Naona wanawake wawili wameamua kunishambulia kwa upendo wao.
Okay, naomba nipokee.
Hapana, wewe umefika kwa mwenyewe. Mama, mzigo wako.
Asante sana mwanangu. Upendo huu nadhani umeufanya kama ni deni mwanangu.
Hapana mama, kwa nini unasema hivyo? Unajua kuna mambo mengi sana ambayo umenifanyia.
Unajua mama, kuna mambo mengi sana ambayo umenifanyia.
Sawa sawa.
Najua siwezi kulipa wema wote ambao umeweza kunitendea mpaka hapa nilipofikia, lakini naweza nikakwambia ni wakati wangu sasa.
Usijali mwanangu, ni kawaida tu, wala usihofu.
Kwa hiyo ni hivyo tu mama.
Haya, asante, nashukuru.
Lailat. Lailat.
Hemu. Sitaki. Tena nakwambia sitaki.
Lakini kumbuka we ni mke wangu. Siko sawa mwenzako, samahani kama nitakuwa nimekusumbua, lakini siko sawa ujue.
Sikia nikwambie. Kila mtu anatakiwa ashinde mechi kiupande wake. Yes, ni bora kuliko mimi. Nenda basi kamwambia kutatulie na hili.
Unamaanisha nini?
Usijali. Umeshafika kwa mwenyewe. Hivi Halifa, wewe wakuninyima mimi? Nakuuliza wewe wakuninyima mimi? Nimekuomba kwa mapenzi yote na mahaba, mume wangu, nimekuja kualikwa shughuli ya shoga yangu. Kwa hiyo nipatie pesa kidogo hata nikamnunulie kitu chochote nimpelekee. Umenikatalia kata kata kwamba huna. Kweli?
Hivi unatoa wapi huo ujasiri wa kuongea maneno makali kama hayo na ukafikia mahali kwamba unamtukana mpaka mama yangu mzazi? Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho ukijui. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atashangazwa sana na mtu ambaye ataikosa pepo aliyekuwa mzazi wake yupo hai. Wazazi wanapofikia umri kama ule wanarudi kuwa watoto. Kwa hiyo tunapaswa sisi tuwalee. Mzazi ana nafasi yake kwa mwanawe. Hata mke una nafasi yako, mke wangu.
Usinishike. Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Hapana, sijamaliza.
Sasa kwa taarifa yako, nikuambie tu, ndo kwanza mkoko unaalika maua. Kiufupi, hii ni rasharasha. Mvua kamili zipo njiani zinakuja. Na tena usiniguse, usiniguse.
Unatakiwa ukumbuke kwamba hata wewe pepo yako ipo kwa mume wako, ipo kwenye nyayo za mume wako. Mke wangu, ndio unanikatalia unyumba. Mke wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwanangu, naona hadi sasa jiko halijafuka moshi. Hivi leo tunapika nini?
Nikuulizie mke mwenzangu, vipi mume wetu leo hajakuachia hela kula?
Unasema?